On a serious matter, DRC kamewaka, you know, nakwambia pale, usicheze na wale wadhi. Ilianzia wakavunja prison. Najua obvious mlango ya prison ukiona iko wazi, kila mtu anatoroka. Juu hujui utakaa hapo prison miaka ngapi. Wakatoroka jela. Hiyo ndio ilikuwa the first thing to do. Hiyo kitu ingine ilifanyika, kikalipuka. Ndio maana ulikuwa unasikia William Samoei Ruto sijui akitoa speech zake usiku, akijua hapa kumedhoka. Lakini hiyo mambo ni kama haikufurahisha Wakongo. Because jana wakiwa pale Tanzania, African leaders, William Samoei Ruto aliweza kukujiwa, yani wanamkujia ni kama wanataka kumvaa. Sa by the way, hii vita yote iko Congo, si ati ni vita juu ya vitu mob. Hii vita iko huko ni juu ya minerals. In Congo there is a lot of minerals, especially those gold, diamonds, uranium, yani ni vitu expensive. And on top of all that, kuna resources kama misitu, kuna ile miti huanga inatengeneza medicine ambazo tunaita pharmaceutical ama pharmaceuticals. Wacha niite pharmaceutical ili at least msije hapa kusema, "Ah, jamani, ule ni mshamba, ni kama haelewi Kizungu." Okay. Mi naelewa Kiswahili, lakini saa zingine Kizungu kinanichanganya jamani. So msinionee wivu kwa kuwa najua kusema pharmaceutical. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, mbona Kenya iko interested na hii vita iko DRC Congo? Si juu ya kitu ingine, minerals. Ndio maana, ni minerals. Ndio maana wakaweza kutuma wanajeshi under African Union Peacekeeping Mission waende huko DRC, alafu in that particular whole cocoon ya wao kukuwa wanafanya operation huko, bado wanafanya gold what? Gold what? Sitaki kusema hiyo jina, sitaki mi kukujiwa, lakini wanasafirisha gold kutoka pale Congo inakuja hapa Nairobi, Kenya, na ndege za jeshi, wakisema, "Hey, we are supplying foods and ammunition." Hakuna kitu kama hicho. Tunajua Kenya is interested in that particular whole. Watu wanauliza hivi, is Ruto the only person or the only personnel who is interested in gold kutoka pale DRC Congo? Jibu langu ni very simple, sio yeye pekee. Watu kaa kina Mudavadi, Raila Odinga wako pale ndani ya ile saga, but kila mtu huanga anacheza ni kama hayuko pale, yani everyone is playing victim. Ndio maana wanajifanya huku, tunaombea amani. They are interested in that war. In fact, hao ndio among the leaders ambao hawataki ile vita iishe. Na wakati unaona rebels wakivamia embassy ya Kenya, si juu ya kitu ingine by the way. Hiyo embassy ilikuwa imevamiwa juu ya ile politics zina happen pale Congo. And all these particular whole things zinaletwa na. By the way, usiku wa kuamkia leo the unexpected happened. Unaona wale rebels wa DRC ambao wanapigana na serikali yoyote waliweza kuvamia zile ambassadorial houses za Rwanda, za Uganda na za Kenya na za nchi nyingine, sitaki kuitaja, but zinachomwa na kuharibiwa juu hawa ndio wamekuwa wanajificha, yani wanakaa ni kama wanaleta amani hapa, lakini wao wako hapa kusmuggle gold and other particular different resources from Congo. Watu huanga wanaenda huko kaa ni peacekeeping mission, lakini kazi si peacekeeping. Wanaenda huko kupora mali. Ndio maana wale rebels walichoka wakaona, ama kila mtu duniani kote Ana support vita ambayo inaendelea Congo, lakini wale watu wote ambao wanaisupport ni wale wana benefit. Kumbuka hivyo, wale watu wote wana support ni wale wana benefit, and majority of them are politicians, because Congo is the richest country in the world, potentially. Underline the word potentially. It has a lot of minerals. It has a lot of resources, land, labor. So iko na kila kitu, but watu wote wanajuanga ili kuku make Congo ikuwe at least safer, ili kui make at least ikuwe safer. Alafu kumbuke ni landlocked country, haina bahari pahali popote, so imefungiwa ndani. This is part 7, episode finale ya the Congo war that is going on. Hii chai inakaa kuwa tamu kuliko ya jana. So jamani, waite waite wakuje waweze kusikia haya kutoka kwenye kinywa changu. Kumbuka watu wangu wa power, EVE Media Kenya hatujai danganya, tunaambiananga tu ukweli jinsi mambo yalivyo. So hii vita yote inakuanga Kongo huwa inaletwa na nini? Inakuanga vita ya uongozi. Jamani, uongozi pale DRC Congo haujawahi kuwa stable. Huu kiongozi akiingia hapa anachochewa, anatolewa. Huyu akiingia hapa anaassassinatiwa. Yaani mambo inakuanga hivyo. Because sio Wakongo huanga wanajipiganisha, huanga wanapiganishwa na wananchi ama na nchi zingine kutoka nje. Ukiangalia Rwanda, Kenya, Uganda, zote zina fadhili vita. Ukiunganisha na nchi za Uingereza, uunganishe Ufaransa, Amerika, zote ziko na mkono pale kwenye vita ile ya Congo, because everyone is playing a part, because hakuna mtu ambaye anaweza taka vita ishe na anasaidikia kwa hiyo vita. Kwa hii vita watu wana smuggle gold, diamonds, tusk. Tusk ni zile za ndovu na za rhinoceros, hizo bado zinatolewa huko. Hides and skins of leopards and cheetahs, zote zinatoka pale. So ni place ambayo iko na resources, na ikimaanisha iko na resources, iko na benefit kwa watu wengine. Ukulima ambao unaendelea pale DRC Congo ni mkubwa. Ushawahi sikia kukisemekana president wa sasa hivi wa nchi hii ya Kenya, William Samoei Ruto, huanga analima mahindi huko Congo, yanasafirishwa na mandege ya amiri jeshi ikiletwa huku Kenya, wakisema tumekuja kuleta ammunition ili tuweze kusupply food and something like that, sijui ku offer medical what and what. Hakunanga kitu kama hicho. The thing inakuanga smuggling. Ndio maana na hii sitaki kusema kwa sauti kubwa, hii nataka mcheze chini nayo. Wakati stima huanga inapotea hapa nchini Kenya, mshawahi jiuliza ni nini hicho huanga inaingia? Because fanyeni research ya kwenu. Kama uko na mtu ambaye anawork huko Kenya Airways, utaweza kujua hivi, wale watu huanga wana stamp passport ya kwako na ambao huwa wanahakikisha mizigo ambayo imebebwa, sio askari, sio polisi, sio watu wengine, sijui wafanya kazi, ni Kenya Defence Forces, KDF ndio wanakuanga pale airport. So wakati unaona stima inapotea, kuna watu wanataka kuchengwa. You know how KDF is strict. Hawatakangi hizi siri zote zijulikane na KDF. So huanga wanaficha fichwa. Alafu obvious CS akiwa hapo aseme ile msikague iko na mzigo yangu. Obvious mtamrespect. Hautafanya kitu. Ndio maana unaonanga hiyo docket ya interior, hiyo docket ya airports and what and what, Inakuanga na someone so powerful and close to power. Hiyo ni siri ambayo nimewaibia leo. Watu wengi hawajai jua hivyo. Anytime kuna countrywide electric failure, mnayanga, "Hey, sijui ni chuma ilianguka, sijui kutoka wapi." Jamani, hakunanga kitu kama hicho. Kile kitu ambacho huanga ina happen, ile mnaambiwa ni technical hitches, especially hii ili happen wakati wa Kipchumba Murkomen. Sitaki kusema nguvu juu because leo tunapatana na Kipchumba Murkomen mahali fulani wa fulani, so sitaki kuongeza hiyo sauti sana, but lazima niwaambie ukweli. That's it. Wakati stima inapotea, ukiangalia kwa radar ya airport, obviously kuna kuanga na cargo plane inakuanga ikitoka specifically from Congo, not any other particular place. Cargo plane inatoka Congo. Na obvious watu huanga hawajiulizi, wengine wanajiuliza na wananyamaza, wananyamazia hiyo story because some particular information ukianza kuleak huku nje, jamani, kitakuramba, yeah? You know? Lakini we are just talking. That is true. The truth of the matter. You know? Ni mambo ambayo imekuwa ikificha fichwa for a long time. So ukiona mambo fulani na siasa, sijui yeye, lazima tutume wanajeshi wetu AU, lazima tuwapeleke, wacha hiyo tu. Wacha niwaibie kasiri kidogo. Hii ni siri ambayo imekuwa imefichika for a long time. Mbona wanajeshi ama askari wetu wanatumwa Haiti na huku nchini Kenya kuna insecurities? Mbona wanajeshi ama askari wanatumwa DRC Congo kujaribu kusettle, alafu huku kuna insecurity? It is all about looting. Wanaekelea pesa ngapi on the table? International powers wanaekelea pesa ngapi? Na tunaenda huko tuna benefit na nini? Tuta smuggle gold, tuta smuggle other mineral resources, very precious mineral resources, tuweza zileta hapa nchini, zitatusaidia because gold ikikuja hapa, you know, sitaki kuwaibia siri sana, lakini hii chai lazima niwapatie. It is so important for me to tell you. Zile gold zikikuja hapa, huanga haziuzwi hapa nchini Kenya. Huanga zinauzwa wapi? Saudi Arabia, Dubai, nchi za Waarabu. That is the truth of the matter. Gold. Na ndio maana kuna leaders fulani sitaki kuwa mention. Mimi sitaki kumention Mheshimiwa William Ruto, sitaki kumention Mheshimiwa Moses Wetangula na jinsi ambavyo alibaniwa juu ya kuuza gold mahali fulani. Sitaki kusema jinsi ambavyo Moses Kuria huanga anarudi huko, you know, nchini za Waarabu kufanya deals. By the way, for a matter of fact, guys, do you know that Moses Kuria used to work at a high level bank in Dubai before he became a politician? Mnajuanga hivyo? Ama nyinyi mnakuanga tu hapo mnadhania Moses Kuria ni jamaa hivi hivi? Ah, ah. Ule jamaa in terms of economic strategies, hesabu, umeme. Umeme. And also on top of that, he is a foolish man. Anapenda kuongea upuuzi sana. But upstairs hapa, moto wa kuotea mbali. By the way, lakini sasa hivi hakuna kitu anafanya inaweza kutusaidia. So watu wangu, zile mission huanga unaona serikali, huanga ina depend wamepatiwa nini, ni nini kimewekelewa on the table. Lazima uangalie hicho. Lazima uangalie mfuko yako. Jamani, usianze kuingia huko kama mjinga. Pesa muhimu. Wadau, Sitaki kuongeza zaidi ya hayo, lakini kuna mambo fulani umeweza kujua from this particular conversation ambao tumehave na nyinyi, kuambia jinsi ambavyo iko. So juu nimeshawaambia ukweli, nimewapatia hii chai yote, exclusive chai, na nawapatianga everyday in terms of politics, in terms of normal life things. Jamani, si ukimbia pale YouTube, subscribe, ulike na ushare. Hapa TikTok pia do the same, follow, like and comment. Pale Facebook kimbia ufollow Eve Media Kenya. Jamani, at least mtufikishe sasa hivi 1,000 followers on Facebook. Tutakuwa tukifurahi. Na pale YouTube at least mtufikishe 20K for now. You guys, my guys, you are my G's. Keep watching. My goodness, Attorney Jenga. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day, different story.